Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada fupi ya neno la Kristo na maombi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba saa 8 hii ya usiku. Lakini cha kwanza ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mzuri ambao Roho Bwana alitupa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Ninaamini ya kwamba utakuwa ulifuata maelekezo na watoto wako wameingia kwenye rekodi mpya katika ulimwengu wa roho ya kuwekwa wakfu ndani ya mwaka wa 2023 kutembea kwenye baraka. Lakini nataka usiku huu nisome neno hili ambalo tutalijadili kwa kifupi na tutaingia kwenye maombi mafupi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 2. Anasema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maandiko yanaeleza ya kwamba hawa watu hawakupokea lile neno wala hawakupokea miujiza ya lile neno, kwa sababu tatizo lilikuwa kwa wasikiaji. Walilisikia neno lakini hawakuchanganya imani kwenye walichokisikia. Nini maana yake? Jambo lolote unalolifanya nje ya imani ni dhambi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Maandiko yanatusisitiza kwa habari ya mwamini. Yanasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, yule mwenye kusita sita, roho yangu haina furaha naye. Sasa maandiko pia yanaeleza kwamba hawa watu hawakupokea. Kwa sababu gani? Lile neno lilivyoachiliwa kwao, wao hawakulibeba kwa imani. Hawakuchanganya imani katikati ya kile walichokuwa wanasikia. Nataka niseme kitu kimoja siku ya leo. Tumefanya maombi ya watoto. Imani nilionayo mimi niliyekuwa naomba ni kubwa sana. Yaani sioni ule mtoto wa jana leo. Kwa sababu gani? Jana alikuwa mwingine na leo baada ya maombi haya ni mtoto mwingine kabisa. Yaani kuna vitu Mungu ameviweka vya tofauti sana katika ulimwengu wa roho. Huyu sio mtoto yule wa juzi. Huyu ni mtoto mwingine kabisa aliyetengwa kwa ajili ya mwaka 2023, aliyewekwa wakfu kwa Bwana. Sasa angalia vile ambavyo tumeomba kwa ajili ya watoto. Lazima iwepo imani. Na hata kwenye maombi yako ya kawaida, hata usiku wa leo, yamkini umeamka umeomba. Je, imani ilichanganyika na ulichokuwa unakisikia katika isala, katika maombi? Kuna vitu ulikuwa unasikia, kuna vitu ulikuwa unaona ndani yako vinatokea. Imani hiyo ilikuwepo? Je, unavyosikia habari za Kristo, hata mimi mtumishi wa Mungu ninavyohubiri sasa hivi, je, haya unayoyapokea unayaweka kwa imani? Kwa sababu kama hamna imani ndani yake hayawezi kuzaa matunda. Na ndio maana maandiko yanaeleza hapa wazi kabisa ya kwamba maana ni kweli sisi nasi tunafahamu habari njema zile vile vile kama hao tulisikia ama tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno hilo halikuzaa matunda. Anasema hilo neno lililosikiwa halikuwafaa. Nini maana yake? Halikuzaa matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu halikuchanganyikana ama halikuchanganyika na imani. Walisikia hawakuamini. Wanasikia wanaona kama ni vitu fulani hivi, wanaona kama ni ratiba fulani hivi. Kuna mwingine amebeba hili zoezi hata la leo kwenye maombi ya watoto, anaona ni kitu fulani kipya kila siku, kama Bwana anaongea na watoto wake kwa upya kila siku. Na mwingine anaweza akawa na mazoea tu, anasema bwana, watoto wangu kama kuomba ameshaombewa sana, labda ulishampeleka huku ulishampeleka kule. Lakini ukweli ni kwamba maombi ni hazina. Na yale uliyoomba sehemu fulani, ama uliyoomba mwezi uliopita, ama uliyoomba mwaka jana, hayawezi akawa 100% sawa na ya leo. Kwa hiyo ipo neema. Roho Bwana ni arranger mzuri, ni mpangiliaji mzuri sana. Yeye ndo anayetujua sote, na hizi ni project za Mungu mwenyewe. Roho Bwana anapokuja kwetu anatuelewa vizuri. Anajua tulichohubiriwa, anajua ambacho hatukuhubiriwa. Anajua mahali ambapo tumeamua kufanya maamuzi, anajua mahali ambapo hatukuamua kufanya maamuzi. Anajua wanaomaanisha, anajua ambao hawamaanishi. Anajua wanaoamini, anajua wasioamini. Kwa hiyo neno lile halikupata nafasi kwa sababu halikuaminiwa na wanaolipokea. Nataka tuende mbele za Mungu tukamuombe Bwana atupe neema ya kutembea katika imani. Twende mbele za Mungu.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya maombi haya na hili neno liloliachilia saa 8 usiku huu. E Bwana, asante kwa mafuta yako uliyoachilia katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yanaendelea mtu mmoja anapoisikia ibada hii. Kuna uponyaji unaendelea kwa mtu mmoja anayeisikiliza ibada hii. Kuna neema inayoendelea ndani ya maisha yake mtu anayesikia wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa maana hila zote hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante kwa maana imani yetu ni kuu. Uhakika wa mambo yatarajiwayo, ubayana wa mambo ambayo hayajaonekana ni mkuu sana kwetu. Tunaamini ya kwamba Roho Bwana kuna mambo yanaendelea. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu kuna vitu navifanya ndani yetu vikubwa kuliko tunavyowaza, vikubwa kuliko tunavyoviona. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kuna mambo makubwa Roho Bwana unayafanya. Mwaka huu sio mwaka wa kawaida. Kuna mambo makubwa Roho Bwana unaenda kuyaachilia kwetu. Ni kwa kuamini, tunaamini ya kwamba yamekwisha kutokea, nayo yanakuwa ya kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya neema uliyoachilia kwa watoto siku ya leo katika maombi ya watoto. Baba, asante kwa ajili ya wazazi waliotuma maombi kwa ajili ya watoto wao. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya moyo wa ibada ulioachilia kwa watoto wako. Asante kwa ajili ya utiisho wako Mungu uliye hai. Hata watoto wako tunapolisikia neno lako tunatetemeka ndani kwa utiisho wa unyenyekevu mkuu, kwa maana Roho Bwana, kila neno lako lina pumzi ya uhai ndani yetu. Mungu uliye hai, asante kwa maana neno lako ni uzima, nasi tunaupokea uzima na tunatembea kwenye uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ninakutakia usiku ulio mwema. Kwa ambaye umeamka saa 8 ama bado hujalala, uwe na usiku mwema na Bwana akupe neema zaidi. Mungu wangu akubariki. Unaongea na Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki sana. Amen.